Mambo sita yanayokuonyesha kwamba umeibiwa nyota yako. Mambo sita yanayoonyesha kwamba umeibiwa nyota yako. Karibu Smoan TV. Naitwa The Seer Prophet Christian Komba. Tunaendelea na somo letu la nyota. Nataka nikufundishe mambo sita yanayoashiria nyota yako imeibiwa. Na haya mambo sita ukikutana nayo kwenye maisha yako, au kama ndivyo unavyoishi leo, tambua kabisa nyota yako imeibiwa. Jambo la kwanza, bahati mbaya kila mara. Yaani wewe kila mara unakutana na bahati mbaya tu. Kila mara unapoteza wewe tu. Kila mara unashindwa wewe tu. Kila mara unaachwa wewe tu. Kila mara unaumwa wewe tu. Yaani inafika wakati hata ukimwelezea mtu shida yako aishangai, maana ameisikia sana. Yaani swala la wewe kufukuzwa kodi amesikia sana. Swala la wewe kukaa nyumbani bila kazi amesikia sana. Yaani wewe bahati mbaya kwenye maisha yako haziishi. Kila siku wewe ni bahati mbaya. Kila siku unapoteza fedha. Kila siku wewe unaachika. Kila siku wewe unakamatwa. Kila siku wewe unaumwa. Bahati mbaya hazikuishi. Kama bahati mbaya hazikuishi, tambua kabisa nyota yako imeibiwa, na huyo aliyekuibia nyota yako ndiyo amekuvisha matatizo yake. Maana yake nyota yako imeibiwa, na huyo aliyekuibia nyota yako ndiyo amekuvisha matatizo yake. Kwa hiyo namba moja. Namba mbili, kupoteza mafanikio bila sababu za kueleweka. Unajua kuna mtu anapoteza fedha, ukimuuliza imepoteaje, akujibu sielewi, ila tu imepotea. Kuna mtu anachumbiwa, anatolewa mahali, ghafla tu mwanaume anagairi kumuoa. Kwa nini hakuoi? Sina jibu, ila tu amekataa. Muulize kwa nini amekukataa, hakujibu, mimi tu najikuta sikupendi tena. Yaani mafanikio yanapotea bila sababu ya msingi. Ukiona mafanikio yako yanapotea bila sababu ya msingi, jua kabisa kuna mtu ameifungia nyota yako sehemu. Kwa hiyo kila unachojaribu wewe kwa akili zako kina bounce, kinadunda, kwa sababu kibali chako kimefungiwa, kimefichwa sehemu. Kwa hiyo ukiona unapoteza mafanikio bila sababu, hiyo nyota yako imeibiwa. Namba tatu, kupoteza amani ya moyo na ndoto za kutisha. Yaani wewe haujawahi maliza wiki umeota mandoto ya kutisha. Hujawahi maliza wiki umeota unakimbizwa, unatobolewa kisu, unakula manyama. Lakini pia ni mtu wa hofu, ni mtu unaogopa kila saa, ni mtu unaogopa kila sekunde, ni mtu ambaye hata jambo dogo linakupa pressure. Hauna amani, unajawa na hofu, unajawa na wasiwasi, unajawa na mashaka. Yaani wewe swala la amani halipo. Mandoto unayoyaota ni mabaya. Mwana wa Mungu aliyekuibia nyota yako anakutisha ili usije ukafunguka kiakili, ukaitafuta nyota yako ilipo ukairudisha. Namba nne, mtu aliyepoteza nyota anachelewa kupata mafanikio. Hili somo hili nataka nilifundisha kwa upana sana siku nyingine. Yaani kuna mtu umri wake na alivyo navyo haviendani, niamini mimi. Yaani kuna mtu ukichukua umri wake ukiweka ule umri kwa laki laki, alafu ukaangalia anavyomiliki haviendani. Yaani kwa mfano mtu wa miaka 30, kwa ukiweka umri kwa milioni, kila mwaka ukiweka milioni milioni kila mwaka, mwenye miaka 30 maana yake ana milioni ngapi? 30, si ndio? Kama mtu ana miaka 30 maana yake ukiwa kila mwaka milioni milioni una milioni 30. Kwa hiyo mtu mwenye miaka 30 leo anatakiwa awe na milioni 30 bank.
Au awe ana mali ambazo hazihamishiki zenye gharama sio chini ya milioni 30. Basi okay, hata awe na mali ambazo zinahamishika zenye gharama milioni 30. Sasa kwa mtu wa miaka 30 leo, ukipiga hesabu mali zake zote na nguo zake, milioni 10 hazifiki. Huyo mtu nyota yake imeibiwa. Kuna sehemu amecheleweshwa. Hata kusema hivi kwamba ni mpango wa Mungu. Wewe, kuna watu wanauza nyanya tu, wanaishi kwao. Watu ni mabodaboda tu, wanaishi kwao. Watu wanauza samaki tu feri, wanajenga, wanamiliki viwanja kwa kuuza samaki tu. Kwa nini wewe usipige hatua? Mama, kwa nini usipige hatua? Baba, kwa nini usipige hatua? Nyota yako imeibiwa na umecheleweshwa. Namba 4, kukataliwa bila sababu. Kwa watu bila sababu unakataliwa, watu hawakupendi. Hiyo namba 5, kukataliwa bila sababu. Watu hawakukataa bila sababu, watu wanakuchukia bila sababu. Kama ni bodaboda kijiweni, unafukuzwa bila sababu. Kama ni mama ntilie kwenye jiko lako, eneo lako la biashara, unafukuzwa bila sababu. Kama ni mfanyakazi kazini, unafukuzwa bila sababu. Watu wanakuchukia, na ukiuliza kwa nini wanakuchukia, hawana sababu ya msingi. Nyota yako imeibiwa, nyota yako imechezewa. Namba 6, kuwa mzigo wa wengine. Kuwa mzigo wa wengine. Yaani wewe inafika wakati sasa uko kama mzigo kwenye familia yako. Ukiona umefikia hiyo hatua ya kuwa mzigo, nyota yako imeshaibwa, imeshafichwa, imefukiwa na imepotezwa. Kwa kama mwanao ni mzigo, mume wako ni mzigo, mke wako ni mzigo, mtoto wako ni mzigo, mlete mara moja. Mlete mara moja. Mwambie ajifunze hili somo, baada hapo anitafute, ni irudishe nyota yake. La sivyo ataendelea kuwa msukule unaoishi mpaka anakuja kufa. Hiyo ni part 2. I hope umejifunza kitu. Mimi na wewe tukutane part 3 kwenye somo zuri sana. Ingia mjini YouTube, tukutane huko kwenye somo zuri sana. Imefundisha kwanza, somo la kwanza nyota ni nini? Somo la pili utajuaje kwa umeibiwa nyota? Somo la tatu chanzo cha kuibiwa nyota yako. Twende part 3 kwenye chanzo.